Baby, naomba tujirekodi.
Anaitwa Marioo, fundi wa mziki wa Bongo Flava. So Marioo kupitia kurasa wake wa Instagram ameamua kutoa kionjo chake cha moja ya wimbo ambao unapatikana katika albamu yake ambayo bado hajaipa jina albamu hiyo, lakini inatoka hivi karibuni, na amesema kuwa asilimia 99 ya albamu yake tayari imeshakamilika. So hiyo ni ngoma mojawapo ambayo itapatikana katika albamu yake ambayo ataitoa hivi karibuni, lakini ngoma hiyo inaitwa Baby Tujirekodi. So inaonekana ni bonge la ngoma kweli kweli, hicho kionjo hicho kimekuwa ni kizuri kweli kweli. So ameamua kupita na upepo ambao ulikuwa unapita wiki iliyopita wa Batasar. Yes, ukitaja jina la Batasar Engonga bila shaka watu mtakuwa mnajua, kwa sababu alitrendi sana wiki iliyopita hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla kutokana na kuvujisha video 400 ambazo ni video chafu akiwa amelala na wanawake tofauti tofauti ambazo zilileta sintofahamu sana katika mitandao ya kijamii, na watu wengi wakaanza kumlinganisha yeye pamoja na P Diddy, lakini Marioo akaona isiwe kesa, akaamua kupita na upepo huo na kutungia wimbo ambao unaitwa Baby Tujirekodi. So naona kama wimbo huu utakuwa ni mkubwa kweli hapa Tanzania, kwa sababu anaenda na trendi ya sasa ambayo inazidi kutikisa industry ya mziki wa Bongo Flava. So ni ushahidi fulani ambao ni amazing kweli kweli, na amesema maneno ambayo watu wengi sana huwa wanapenda kuyatumia wakiwa kwenye mahusiano, na mwisho wa siku yanaleta madhara makubwa sana. Na kupitia wimbo huu nadhani watu wengi wataweza kujifunza namna gani wanaweza kuishi katika mahusiano, kuepuka masuala ya kurekodiana na kupiga picha chafu ambazo mwisho wa siku zinakuwaga zinaleta madhara makubwa. Mapokezi ya kionjo hichi katika posti ambayo ameweka Marioo yamekuwa ni makubwa kweli kweli. Naona zaidi ya comment 2000 wakiwa wanaupenda wimbo huu wa Baby Tujirekodi. Watu wengi sana wameweza kufurahishwa, lakini kuna msemo ambao unatamba sana kwa sasa hivi, wamesema maneno haya sio mageni kwa hapa mjini. Naona watu wengi sana wameweza kuyaandika sehemu ya comment section. So kiufupi wimbo huu wameukubali sana kwa sababu ni wimbo ambao una mafunzo makubwa sana kwa wale ambao wanapenda kujirekodi wakiwa kwenye faragha, basi nadhani watapata fundisho kubwa sana, manake sasa hivi kujirekodi ukiwa faragha ni kama unajitengeneza bomu, mwisho wa siku litakuja kulipuka siku za usoni. So ametumia maneno ambayo yanafunza watu, yanaelimisha hasa watu ambao wapo kwenye mahusiano na waepuke masuala ya kujirekodi, manake yanaweza yakafanya mwisho wa siku mtu akakosa raha na pia akakosa endorsement, akakosa future na image yake ikaharibika kwa ujumla. Lakini watu wengine pia wameuponda wimbo huu, wamesema kwa aina ya uimbaji huu ni vigumu sana kwa wasanii wa Tanzania kuweza kufika katika level kubwa zile na kuchukua tuzo kubwa kama vile Grammy, BET Award, kwa sababu tunaimba nyimbo ambazo zimebase sana kwenye local. Hayo ilikuwa ni maoni ya watu, baadhi ya watu katika mtandao wa Instagram. Lakini wewe kama mwana KOA TV una nafasi pia ya kutoa maoni yako sehemu ya comment section, utoe mtazamo wako vipi. Aina za nyimbo hizi zinaweza kutupeleka mbele kimataifa, muziki wetu ukapendwa zaidi, ukafika hadi level za kuchukua Grammy. Unaweza ukashusha maoni yako hapo, nitayapitia. So hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujayo. Bye bye.